1 mstari ule wa 3 anasema Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Mstari wa 6 anasema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Kwa hiyo Mungu akalifanya anga, akayatenga maji yaliyo juu na yale maji yaliyo chini ya anga. Mungu alikuwa anasema tu vitu vinakuwa. Mungu anaongea tu vitu vinakuwa. Katika yale aliyoyapanga anasema tu vinakuwa. Siku ya leo mnaenda kupokea uwezesho fulani wa kiungu. Vinywa vyenu vinaenda kuwa na mamlaka na amri. Utakwenda kuachilia neno kinywani na lile neno linaenda kutimia kweli katika jina la Yesu. Mlango wa pili, mstari wa 19 anasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Basi hivi ndivyo ilivyokuwa. Kila kiumbe hai jina lilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Anasema Mungu akaleta wanyama baada ya kuwatengeneza na ndege na kila kitu. Sauti, I'm not sure if it's okay. Baada ya kuwaleta, Biblia inasema Mungu akakaa pembeni aone Adamu atawahitaji. Na neno linasema kila jina alilompa mnyama, ndege, likawa hivyo hivyo. Iko hivi, mwanadamu akibeba kile kitu ambacho Mungu anacho, Mungu huwa anakaa pembeni, anataka aone hivi kile kitu nilichompa yule mwanadamu kina uwezo wa kufanya kile kitu ambacho mimi nataka. Mahali pengine Biblia inasema baada ya Mungu kuumba vitu vyote alivyoviweka, mstari ule wa 26 anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ili akatawale samaki wa baharini na vitu vyote. Mstari wa 28 anazungumza, anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutawala. Nataka nikwambie hivi leo, Mungu aliandaa kila kitu ili mwanadamu aje avizalishe, avisimamie. Yaani Mungu aliandaa kila kitu, alafu akamwambia Adam nini cha kufanya hapa duniani. Mwanadamu hana anachoweza kukifanya isipokuwa kile ambacho Mungu kamwandalia kufanya. Mwanadamu yeyote anayefanya kile kitu ambacho Mungu hakukiandaa akifanye, akiingia kazini kufanya hicho anachofanya, asilimia kubwa za kupoteza itamkuta. Yaani mwanadamu ana asilimia kubwa ya kupoteza kama anafanya kile kitu ambacho sio ratiba ya Mungu kwenye maisha yake. Na mwanadamu ana uhakika mkubwa wa kufanikiwa ikiwa atafanya kile kitu ambacho Mungu alikwisha kiandaa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu huku duniani wakati anawajibika katika kile anachowajibika, anatarajia mafanikio, ustawi, maendeleo, kukua. Katika kile anachokifanya anatarajia promotion, kuinuliwa. Mwanadamu yeyote anayewajibika atafaidika na yale anayoyatumikia ikiwa tu mwanadamu huyu kabla ya kuwajibika kwanza alikuwa amebarikiwa na Mungu. Mungu akambariki kwanza Adam.
Kisha akamchukua Adamu akamweka Eden ili afanye kazi, asimamie uumbaji wa Mungu. Mwanadamu hawezi kuyaona matokeo mazuri ya kushangaza nje ya baraka ya Mungu. Kwanza mwanadamu anatakiwa kubarikiwa ndo akafanye kazi. Mwanadamu anatakiwa kwanza kubarikiwa ndo akaoe na kuolewa. Mwanadamu anatakiwa kwanza kubarikiwa ndo aende shule kusoma. Mwanadamu anatakiwa kwanza kubarikiwa aende shamba kulima. Kama anaingia shambani kulima, mbaraka wa Mungu hauko na yeye, atarajie wakija wadudu wana uwezo wa kushambulia shamba zima akakosa. Atarajie jua likiwaka mazao yanaweza yakakauka. Mwanadamu hawezi kufanya uzalishaji chini ya jua mpaka kwanza baraka ya Mungu iko juu yake. Mnisikilize vizuri. What is happening in this world? Kinachotokea kwenye dunia hii leo ni vice versa. Mwanadamu anaingia kwenye uzalishaji, mwanadamu anaingia kwenye majukumu, mwanadamu anaingia kwenye utendaji, mwanadamu anaingia kwenye utekelezaji, mwanadamu anaingia kuwajibika kabla hajabarikiwa. Kitu gani kinachotokea? Anatumia muda mrefu kukusanya kitu kidogo. Anatumia miaka mingi kutaabika na kuteseka katika uwajibikaji. Ni matatizo, changamoto, magumu na mabaya ndiyo atakayoyashuhudia, kwa sababu yuko chini ya laana. Yeye aliye ndani ya baraka, lolote analolifanya lazima lifanikiwe. Mungu alimbariki kwanza Adamu. Anasema Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkafanya nini? Kwa hiyo kabla mwanadamu hajazaa anatakiwa afanye nini? Abarikiwe. Hebu twende pale, naomba nisomee chap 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 chap. Mwanzo 1:28. Mwanzo 1:28.
Mwanzo 1:28 Biblia inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Okay, naomba wote mna Biblia zenu. Okay, hebu anza tena, anasemaje?
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Kwa hiyo kuzaa na kuongezeka, kuzaa na kukua, kuzaa na kufanikiwa ni matokeo ya nini? Ya baraka.
Ya baraka.
Ina maana kiongozi mzuri mahali popote kwanza awe amebarikiwa.
Amen.
Mtawala mzuri mahali popote kwanza awe amebarikiwa.
Amen.
Mfanyakazi mzuri mahali popote kwanza awe amebarikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mfanyabiashara mzuri mahali popote kwanza awe amebarikiwa.
Amen.
Mkulima mzuri na mwenye mafanikio shambani kabla ya mambo yote awe amebarikiwa.
Amen.
Mfugaji wa namna yoyote anafuga chochote, kabla hajafuga ng'ombe aone matokeo kwenye ng'ombe zake, kwenye kuku zake, chochote anachokifanya kwanza baraka.
Amen.
Hakuna baraka, huyu mtu akiingia kazini atarajie kupanda na nini? Kushuka. Atarajie dhoruba, atarajie majanga. Hii ina maana kabla hajaolewa, kabla hajaoa, kwanza abarikiwe. Asipobarikiwa huyu akiingia kwenye ndoa, ndoa itakufa, ndoa itakuwa na majanga, itakuwa na matatizo. Nataka nikwambie hivi, Adam alioa, aliozeshwa na Mungu, si ndivyo? Alioa, yani alibarikiwa kwanza ndo akaenda kaoa.
Ndio.
Alibarikiwa kwanza ndo akaenda kazaa watoto. Hizi ndoa nyingi ambazo tumekutana nazo sisi, kabla ya blessing watu wamekwisha wahi, wameshazaa. Kabla ya baraka tayari harusi ishatangazwa. Lakini unakuta harusi, ndoa imefungwa kanisani, Baada ya miaka miwili ndoa inavunjika. Hivi ni kweli pale kanisani wakati ndoa hii inafungwa? Hivi ni kweli wakati mchungaji anamimina zile baraka, ni kweli zile baraka ziliingia? Kama kweli baraka ziliingia, kwa nini ndoa kwa nini wameachana? Ina maana kuna kitu hakikuwa nini? Sawa. Usipoteze muda wako kufanya jambo lolote la pesa la maisha kabla hujapata nini?
Baraka.
Blessing. Kwa sababu utapoteza. Leo ni siku ambayo kuna mtu anatakiwa arudi kwenye njia. Hata kama urudi, neno la Bwana linalohubiriwa linakurudisha kwenye njia.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Lazima ukae hapa. Mwanadamu hawezi kupendeza bila baraka.
Amen. Amen.
Mwanadamu hawezi kuvutia bila baraka. Mwanadamu hawezi kung'aa bila baraka. Mwanadamu hawezi kuwa na kibali bila baraka. Hawezi kuwa na heshima bila baraka. Wewe unayetamani unasema mimi nina roho ya kutengwa, mimi nina roho ya kukataliwa, hakuna anayenipenda, hakuna anayenifurahia. Haya yote ni matokeo ya nini? Ya laana. Blessing, baraka. Baraka lazima upendwe.
Amen.
Baraka lazima uvutie.
Amen.
Baraka lazima iije na kibali.
Amen.
Yaani katikati ya watu ambao wana hela, wewe unatokea una hela, umebeba kibali cha Bwana kwa sababu ya ile mbaraka. Wewe ndio unakuwa mbele ya wale wenye hela, wenye majina, wenye heshima. Alafu baada ya muda ile baraka inakuzalia fedha, inakuzalishia maisha. Kabla ya kuanza maisha, kwanza baraka. Wewe nani amekubariki? Jiulize wewe mwenyewe, umebarikiwa na nani? Unanunua gari, kabla hujaingia barabarani, ile gari yako inatakiwa kwanza ibarikiwe. Kwa sababu gari inaweza ikageuka ikawa jeneza lako. Umejenga nyumba ama umenunua nyumba, ama kuna nyumba unaenda kuingia, maana umepanga. Sikiliza, huwezi ukalala kwenye hiyo nyumba uliyopanga aliyojenga mwingine na umilikiwa na mwingine. Hauwezi kuenjoy hiyo nyumba ambayo umenunua umejenga kama haijabarikiwa. Kuna watu wamekimbia nyumba zao, hazilaliki bwana wewe. Hazilaliki. Usiku nasikia tu watu wanalia tu, wanaongea wenyewe, hey, hey, huyu tunamchinja, huyu, hey, hey, huyu tunamchinja. Unasikia na wale wachawi wanasema tumfungulie masikio atusikie kelele zetu. Unasikia kamchanga kasha. Unasikia watu wanatembea kwenye juu ya bati hivi, unasema hey, hivi hapa hivi panalalika, hapa laliki. Kuna watu wamekuja, inawezekana wako hata hapa hawajalala, hapa laliki nyumbani. Unawezaje kulala nyumba ambayo haijabarikiwa? Mwangalie jirani yako, mwambie lazima urudi kwenye chanzo. Ndio maana mahali anasema lile alilolianzisha Bwana linafanya nini? Bwana alilolianzisha ndani yako atafanya nini? Bwana na kwa nini alianzisha? Kitu gani kinachoashiria kwamba Bwana alianzisha hicho kitu? Blessing. Alikubariki ili ukafanikiwe. Kama umeanza mwenyewe, hujaanza na Bwana, ni ngumu kumwambia Mungu hebu liendeleze hili jambo. Na hapo ndipo mnapotuchanganyaga wachungaji. Umepita huko ulikopita, umeolewa, au umepita huko umefanya shughuli zako zimebuma, mtumishi, mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Sasa na sisi watumishi kwa kuwa tuna hamu na kondoo, tunaona huruma, sisi tunawaigi tu mapema tu, Mungu atakutia nguvu, acha tuombe. Rikarabasa karabasha. Hajaanza na Mungu huyu, ili jambo halijaanzaga na Bwana. Kwa hiyo kuna wakati maombi yanagoma, maana kuna muda amesema wakati mwingine msiwe na haraka kuwaombea watu. Lazima tujue huyu alianza na Bwana. Kama hakuanza na Bwana, na hata tukifanya maombi hichi kitu hakitokei, tuseme ukweli, hili jambo litakufa kesho. Mimi nakubariki ukaanze kitu kingine kipya. Sema amen. Sema amina. Mwangalie jirani yako, mwambie maisha ya kiroho ni tofauti na yale tuliozoea.
Maisha ya kiroho ni tofauti na yale tuliyozoea.